Gentlemen, hit them up with this one.
Ni Novemba 5 mwaka 2021, Travis Scott, rapa huyu, alikuwa akifanya performance huko nyumbani kwao Houston, Texas, kupitia tamasha lake liitwalo Astroworld Festival, na kitu positive zaidi, mapokezi yalikuwa ni makubwa sana mpaka kujaza uwanja uitwao NRG Park huko Houston, watu zaidi ya 50,000. Na kibaya zaidi, alipokuwa akifanya performance kuna mauaji ambayo yalitokea, watu 10 kufariki katika nyakati tofauti tofauti, lakini pia zaidi ya watu 300 kujeruhiwa, na hii ilitokana na msanii huyo kipindi ambacho alikuwa akifanya performance kwa fosi mashabiki kuruka barrier na hivyo kupelekea wao kusukumana kipindi ambacho aliwahitaji kusogea kabisa karibu na stage ambapo alikuwa akifanya performance. Sasa ilipelekea mpaka tamasha lake kuweza kuhairishwa, lakini haikuwa hivyo. Tuliona reaction ya makampuni, wadau na pia watu wa wahanga ambao walijeruhiwa pamoja na kufariki kumfungulia mashtaka, kitu ambacho mpaka sasa wanasema kwamba huenda itachukua muda sana upande wa uchunguzi, lakini mpaka upande wa sheria kufikia tamati na kuchukuliwa maamuzi. Na hivi ndivyo vitu ambavyo kwa sasa watu wa karibu wa Travis Scott wamekuwa na wasiwasi ya kwamba jamaa atawezaje kuihandle career yake kama mwanamuziki, lakini pia kupambana na hizi kesi. Sasa tangu tukio lile litokee Novemba 5 mwaka 2021, huyu jamaa alikuwa low key, hakutaka kabisa kujionesha ni kuwa in public, kwa pia on stage kufanya performance ama kuachia kazi yote ya kimuziki, licha ya hivi karibuni kwa pia kwenye Coachella after party na kufanya performance. Na ukumbuke kipindi ambacho rapper Kanye West alitakiwa kuhusu kwenye tamasha la Coachella, alisema atampandisha Travis Scott ambaye baadhi ya matamasha yaliahirisha kumjumuisha kufanya performance kutokana na mauaji pamoja na majeruhi ambayo yalitokea kwenye tamasha lake. So Kanye West akawa kama ana show love ama kuclear image ya rapper huyu, lakini Coachella wenyewe pia wakampa nafasi kwenye Coachella after party akahusu. Na tangu Novemba 5 aliwahi pia kuwa pia hivi karibuni kwenye SoFi Stadium ambapo walihusu wasanii wa rap kama Dr. Dre, Uncle Snoopy, Kendrick Lamar, 50 Cent, Mary J. Blige pamoja na Eminem. So Travis Scott pia alikuwa ni miongoni mwa wale mastaa ambao walihudhuria kuwashuhudia wasanii wa rap wakifanya performance kupitia Super Bowl halftime show, lakini hakuwahi kutokea in public kwa ajili ya mishe zake za kimuziki. Sasa kwa mara ya kwanza tangu Novemba 5 msanii huyu ameweza kutokea kwenye kazi ya kimuziki akiwa ameshirikishwa na Southside pamoja na Future, single inaitwa Hold the Heat. Hii ni kazi ya kwanza kutoka kumsikia Travis Scott kusikika tangu janga lile lilitokea Novemba 5, mauaji kutokea kwenye tamasha lake huko Houston kwa mwaka 2021. So kwa sasa inadaiwa kwamba huenda Travis Scott ameweza kujipanga kurejea kwenye phase ya muziki kwa mwaka wa 2022, na hii ndo kazi ya kwanza pia kusikika kwa mwaka wa 2022, lakini ndo kazi ya kwanza pia yeye kusikika tangu janga lile limtokee. Anatazamiwa pia kwa sasa huenda Travis Scott akaanza kuwa pia kwenye matamasha ya kushirikishwa ama hatua zake mwenyewe kama kawaida. Give up for some magic. Hii hapa ni SNS Management.